Yes, bana inakuwaje? Kapteni Nyota hapa niko na TIZO Tizo Media, tumetimba Kilifi hapa ni kwa ajili ya kuwasaka washikaji wa Tatu Shua. Namzungumzia bana Manrio, tuko na Solomon Zully lakini pia na Sugar Bwize, Sugar Boy mwenyewe. Bana wana ambao sasa hivi ndo wana make headlines, wana trend kwa vitu vingi sana. Bana sio haina vanga. Tumekuja hapa kupiga story, waweke wazi baadhi ya mambo ambayo mashabiki pia huko mtandaoni wanajiuliza sana inakuwaje. Lakini kwanza tuwagotee, swaelewa inakuwaje?
Wazi kaka, vipi captain?
Safi sana.
Fresh tena zaidi bwana.
Mzuka.
Mzuka ni ule ule tu. Kupiga ipende isipende inapigwa tu hivyo hivyo kwa mpigo.
Au sio? Nilikuwa nakuja asubuhi hapa naona mmeposti pale mtandaoni kanzu kanzu nini na nini. Vipi imekuwaje hiyo?
Si leo Idi bwana. Si lazima pia uje katika hayo mazingira.
Au sio?
Anytime mwaliko ukakuja lazima uwe set, uwe fresh, lakini pia cha muhimu zaidi ni kukumbushana tu yani madhumuni na umuhimu wa siku ya leo ya kwamba bwana ni siku ambayo kweli ndugu zetu, dada zetu Waislamu wamekuwa katika mfungo, na in the same spirit tukaamua bwana pia sisi tuwa join katika njia moja au nyingine, na ndio hivi basi.
Amazing sana. Sugar Bwize mwenyewe inakuwaje?
Nyama ni mwingi tena zaidi bana.
Mzuka. Kubali. Mambo anaenda lakini.
Mambo anaenda, nashukuru Mungu anasaidia nyota bana.
Na wewe tuambie umealikwa wapi leo?
Ami mwenyewe Muislamu by the way, Aliyu mjomba wake mtume huyu Aliyu ibn Talib. Kwa hivyo mimi ndo nawaalika hata sasa hivi kitoka natoka na ndugu zangu, waambie sinia ndo ili tupambane.
Sema mda huu nimeona watu wengi sana wameenda Maka kule. Vipi wewe hujaenda, unaenda lini?
Tunajipanga panga, wajua Maka aliambua katika hija ni wale wenye uwezo.
Okay.
Uwezo wangu sasa hivi labda mwisho Mama Ngina. Lakini ukija ukitokea wa Maka tutaingia, au sio?
Utauza gari zako zote twende. Solomon Zully mwenyewe inakuwaje?
Yo, Captain mwenye Captain Star, inakuwaje bro?
Mambo shwari.
Kama kawa, kwema tu.
Kwema? Mimi na furaha, unajua last time kukutana na wewe ilikuwa kwa Nairobi pale kufanya project fulani.
Fanya fanya vitu fulani Nairobi, saa hizi tena tunakutana 003 Kilifi, au sio? Long time lakini.
Sana bana, sema ulinitupa fulani.
Uko salama? Hapana, tuliongea labda haikwenda through tu, lakini God willing sasa tuko karibu, itakwenda through tu.
Wewe pia wa imani hii ama?
Hapana, mi sio imani, lakini najua kusupport tu ndugu zetu, au sio? Kuambia kwamba Eid Mubarak na kila kitu. Najua hii ni culture tu basically, alafu hili ni vazi na kumsupport pia ndugu yetu ya kwamba unajua ametualika, so katika hali ya kutualika lazima tuende pia kimazingira mazingira yale yale tu.
Nakubali sana.
Eh bwana.
Safi, hongereni sana bana. Bana, moja kati ya watu ambao na trend sasa hivi ni nyinyi Tatu Shua, na right now bana ni kwamba mmeshaanza show rasmi Koko asubuhi huku. Mimi nahitaji kufahamu mapokezi yake yamekuwaje before tuende kwenye masuala mengine.
Imekuwa super amazing sana. Kwanza ukiangazia, unajua hata katika numbers, unajua pia katika biashara hii ni game of numbers. Numbers hata za Coco yenyewe zimepanda, viewership za kwetu binafsi zimepanda, halafu lile vibe, unajua ulimwengu wa mtandao ndio kama hivi, kama hata Captain Nyota, ni wewe mtu mkubwa kabisa hapa Pwani, umechukua fursa yako kutafuta, ni kwamba umeiona ile impact, ukajua kweli mzuka, yani hapa umeamshwa. Sio yani so far so good one week, lakini tunawapeleka mbio kama mtu wa kuoga nje.
Sio nakubali. Host mwenyewe inakuwaje?
Fresh bro.
Show inafanyaje?
Mimi nitasema cha kwanza watu wengi wamekorogeka, hicho cha kwanza. Imesumbua maana watu wengi wanauliza, oh, mmetoka nationally, wengine sema internationally, mmekuja sijui wapi. Mwisho wa siku tu ati village, mwingine alisema Maram, tumetoka highway tumekuja Maram.
Wanasema village.
Lakini unajua mwisho wa siku unaambiwa katika maisha yako usipende kwa katika mazingira ambayo tayari yashapikwa, yashatengenezwa, wewe basi ni kuwa spoon fed. Inafika wakati kama mwanaume pia wewe unataka kuacha legacy fulani. Na tukasema kwamba mwisho wa siku vile Sugar amesema kumekuwa na mabadiliko makubwa. Maana ukiangalia kama ni talanta zote zinatoka pwani. Uongo ukweli bwana?
Sure.
Kama watangazaji wakali wote wanatoka pwani. Majority tuseme wanatoka pwani. So kwa nini, why don't you embrace talanta za nyumbani na kuhakikisha pia nyumbani kumekuwa poa? Kumekuwa na hiyo kasumba ya kwamba oh, lazima ni Nairobi sijui nini nini. We can still make it big, bigger, biggest. Na kufikia sasa vile Sugar anasema numbers don't lie. Wewe mwenyewe umeangalia sasa hii numbers ziko juu. Kuna wale ambao wanajiuliza maswali, oh jamaa amekuja, lakini mwisho wa siku pia tumeweka Kilifi, tumeweka pwani in a place whereby lazima ionekane nationally. Hiyo mambo ya village na Mara hivi karibuni we will change the narrative. We will change the narrative.
Unajua inasemekana kwamba bana sana sana watangazaji huwa wanaangalia dau maana ya hela na wengi wao wana fight sana ku approach radio za Nairobi, na tumeona wale ambao wanafanya vizuri wameanzia huku radio za huku, unawafahamu pia, na ni kitu ambacho wengi wanatamani sana. Kwa hivyo watu wanasema kwamba muda mfupi umesikika Mo Radio, lakini ukapata nafasi ya kwenda kule, lakini it's like yani umerudi tena huku na itakuwa ni ngumu kwenda kule, kwa sababu wengine pia wanahisi kwamba umekuja huku ni kwa sababu ya mwenye redio ana interest za kwamba labda mumpushi vitu kama hivyo, kwa sababu
Sema bwana. Nani huyo? Nani anaimba? Mtoto unanioja na ongea kaka. Tuko hapo, ongea.
inasemekana hii bana ni kwa muda hapa.
Naam.
Baada ya uchaguzi wakipata chenye wanakihitaji ni kwamba yani kunaweza kutokea lolote, mkaachiliwa na hivyo alafu ukose nafasi kule kwa sababu ushakutoroka. Inakaaje mzee?
Mwanzo hilo ni kasumba ya kipumbavu sana. Maanake ukiangalia Tatu Sure ni brandi kubwa. Wewe kama ni mwanabiashara kila siku utataka kuinvest na kuwekeza pale ambapo unapata value. Kabla hayo mambo yote ya siasa kumekuwa na wafanyikazi, lakini mwisho wa siku sisi kuja hapa station imeimarika. Hata inamaanisha labda baada ya hizo siasa na hizo stori zote kampuni itakuwa inajipigia debe katika masuala mengine, na labda wewe mwekezaji hata shughulika kabisa mnavyodai. Lakini mwisho wa siku hii ni investment imekuja. Kwani sisi si wa pwani? Unajua ni kitu ambacho kinatuboa pia zaidi. Kwamba je, mnaongelea kusema kwamba oh, hakuna kumwagwa. Hii ni brand na imekuja tetemesha kokote, tunasema kokote kambi. Sugar mwenyewe alikwambia kwenye interview alipokuwa anatoka Zully, simu zimepigwa. Kwa hivyo hata tunapokuwa hapa bado simu zinapigwa. Kwa hivyo ukisema kwamba bwana ati oh nini Cristiano anacheza na Nasir anatoka nenda huku, ni brand bro. The moment unajua kujenga brand. Hata wewe tukisema tunataka kufungua station na wewe sasa hii italipuka tu. Bora cha msingi unajua ni kipi ambacho unacholeta. Alafu pia biashara hii ni ya mauzo. Client akiona brand kama hii na inauza, tumerudia, cha muhimu numbers. Numbers don't lie. Kwa hivyo ukisema kwamba tu siasa sijui ni nini, si tuko kazi, tuko biashara na ni biashara ndio inaimarika hivi. Basi
Kwa wale ambao wanahisi kwamba labda umepoteza mashabiki ambao walikuwa wanasikiza nationwide, wewe unawajibu vipi? Ama pengine uweke wazi, hatuwezi tukajua, pengine watu wanasema ni community radio, lakini pia ikawa imepanua mbawa zake right now.
nitarudia pale tena, numbers don't lie. Cha kwanza, ingia kwa mitandao yote ya Coco, ingia kwa mitandao yetu personal, angalia kufikia sasa hii what is the trending hashtag, frequency iende countrywide. Watu waliobusia, walio huko ndani ndani Kakamega, kila mahali wanaomba kwamba frequency ifike kule. Kwa hivyo tumepotezaje mashabiki na wao wenyewe wanatulilia tuende paka kule.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanyiwa, yani kwamba inashughulikiwa kwamba frequency iende countrywide ama ni story tu.
Ni muda tu.
Unajua watu wao sometimes wanaongea, lakini pengine huku hamna hiyo mipango.
Ni muda tu.
Ni muda.
Nikiwa jikoni sasa nikakwambia secret recipe, lakini utasikia harufu ya chakula tu.
Waambie ukweli ni kwamba unaona sasa hivi tuko na karibia frequencies zote, ile ukweli kulingana na wasimamizi. Nairobi iko, ukisema ni Western, ukisema ni Rift Valley, yani ni bado tu ku switch on, ni ile kwamba tuzibaki on, ni mambo tu ni ya mipango tu ya midogo midogo inapangwa tu. Kwa hivyo we are going to cover the whole of this country in the next few months. Hata semi few years, few months. Ndio ukituona tumekuja huku, si ati kwamba hatujajifikiria, tunaelewa. We know lazima kuna wale watu wetu ambao wako masehemu kadhaa kadhaa, lazima tutawafikia. Kwa hivyo in the next few months tu Coco FM is going to be a national radio station. Kwa sababu mtu nilikuwa nauliza ile swali, who said kwamba Coast cannot have a national radio?
True.
We have national schools. Shimo la Tewa, we have Mama Ngina, we have Ribe Boys, the national schools. We have national hospitals, si ndio? We have national artists, we have national presenters, national leaders, kina Hassan Joho kule, kina Salim Mvurya.
National leaders. What is called national presenter?
Kwa nini tusikuwe na national radio? So Coco will be the first national radio broadcasting from the coast. Now, not just a national radio, it's going to be the number one radio in Kenya kutoka Coast. Nipatie mwaka mmoja, miaka miwili, nani unajua atatuemesha? Hamna, wote wengine wamezeeka, hawana nguvu,
Porojo.
Wako karibu kuretire.
wako karibu kuretire.
Wataanza kusema wewe njoo mtusaidie, hatu
Pressure. Naumia na pressure.
waingia na
Wajua stories zilizopo ni kwamba media za pwani zinapigwa vita sana. In terms, yani ukiangalia kwenye redio pwani kwamba wananyimwa frequency ya kusikizwa labda countrywide, kwa sababu inasemekana bana vipaji ni kibao huku, na iwapo watapewa hiyo nafasi ni kwamba wata outshine bana nitoaje huko Nairobi nini na sehemu zingine hivyo. Kwa hivyo ndio maana yani inapigwa vita. Wewe kwa tathmini yako, kwa sababu umekuwa na tajriba kwa muda mrefu kwenye media, wewe hii unaizungumziaje?
Na nafikiri ni kweli kwa sababu hata ukiangalia Nyota, we mwenyewe unajua all the big talents zimetoka pwani yani. So in a way kuna ile tu labda wanaona kwamba hapa tukiwapatia that opportunity. So unaweza imagine sasa Coco ikienda national na ile talent ambayo tuko nao pwani, I'm telling you yani ita blow up the whole country. So yes, pwani vipaji ni kibao sana sana sana. So kwa muda mrefu pia kumekuwa na hiyo kasumba kwamba oh, kazi ya pwani ni kutoa tu akipeleka. This time tumeamua kama Tatu Sure, tunaambia we are changing the narrative. Narrative ni kwamba tunajenga hapa hapa na itasikika kutoka hapa hapa, tutaendeleza hapa hapa, BMW sijui TX sijui V8 sijui Lexus tunaendesha hapa hapa kutoka pwani tu. Haina haja tuende Nairobi for us to make it, we will make it from the coast. We want to push that narrative because it can be done. Tatu Sure has shown it. Numbers have shown it that it can be done and we are doing it. Na bado Nyota unasema nini? Hatujaanza bado.
Hatujaanza wiki ya kwanza wewe.
Hatujaanza boss. Hatujaanza. Hii ni kionjo tu. Tukianza itakuwaje? So watch this space. I'm telling you.
Sure.
Yeah.
Da. Lakini kwa wewe, kwa tathmini yako, unahisi kwamba kwa sababu mmesema ni vitu ambavyo mmebakisha kuwasha, na je visipowashwa?
Yes. Hakuna cha kisipowashwa. Unajua kabla hujaendaga mahali Nyota, we ni uko umekaa kwa media pia. Kuna kitu mnaitaga mnakaa chini mnazungumza, there's a contract you sign. Wale wanasema sijui oh mambo ya siasa, sijui nini. In fact hiyo mambo ya siasa mimi sijui, I don't know, I've not met hiyo story ya siasa ambayo nasema because tulideal na hii mambo ya kusign contract and everything at a professional level. I didn't see any politician, so kama kuna politician Nyota, unless wewe unichanue au tuchanue sisi kama Tatu Sure, we are not sure of your story ya siasa. What we know is we are handling this at a professional level, na tukasema kwamba part of the things ni wenyewe tayari walikuwa na hiyo plan actually, na tukaona why not. So Nairobi is coming soon, Western is coming soon, the whole of coast regions as we speak tayari iko. So I mean hakuna kitu kama ati what if isipo, ni what if ikifanyika. You guys mazee, we are giving you a run for your money. Yeah.
Kwa sababu imekuwa mnatakiwa sana mtandaoni from grace to grass, right? Right now imebadilishwa hivyo mzee wangu. Nasema wewe kama una hasira sana.
Hivi Nyota nikuulize. Mimi sasa wacha ni mimi kuna vitu ambavyo nataka niviweke wazi.
Una hasira sana.
Na naomba tu kameramani wewe shika vizuri. Wewe tuangalie sote watatu hapa.
Sawa.
Twakawajinga sisi. Nataka tu tuangalie ile kamera. Oh, ngoja wewe. Wewe kitu tuangalie. Oya, sisi twakawajinga yani.
Ama mimi naweza kuwa nakaa mjinga, basi hawa wawili pia wanakaa wajinga.
Oya.
Kila mtu ajijibie.
Manake wewe ukisema
From grace to grass.
bro, mimi nimeanzia pwani, sio? Sijamaliza hata miaka 3 nimeenda national. Nimekaa na wakubwa wangu. Hao wamenitangulia, wameni-inspire, tumeelimishana. Tumekaa chini tumekubaliana. Ukiangalia hii team, ukituangalia hatuna hata legal team sisi. Yaani sisi yani ni wajinga kiasi gani? Mtu aende andike kwa mitandao from, yani yasemaje?
Grace to grace to grass.
From bro.
Grass to grass.
Emu kidogo.
Muda tu.
Ni muda tu yani. Unaona, ni muda. Lakini lazima mashabiki wapate nafasi ya kuwa na mbwe, lakini ni muda tu.
Nakubali.
Yeah.
Sawa, labda kama kuna kitu ambacho nataka kushare kwa mashabiki zako before tupige exclusive fulani, kuna vitu ambavyo Mwamba anahitajika pia kuweka wazi.
Yeah.
Yes, I vitu kama hivyo.
Yeah.
Kama kuna kitu ambacho nataka kushare kwa mashabiki.
Mimi kitu kimoja ambacho nataka kuambia mashabiki, cha kwanza, manze support your own number one. Alafu pia cha pili bwana, tuwe tu na upendo. The same way mlitupenda tukiwa national, the same same love. Cha tatu bwana, hii nitaipelekea sasa kwenye industry kwa ujumla. It is not a competition. Hii ni nafasi ya kila mmoja sasa kutumia hii microscope ambayo imemulikwa pwani kuonyesha ubabe wake. Inaweza kuwa labda nyota yako labda iko kule. Kupitia hii Tatu Sure ambayo inamulikwa sasa hii, itumie pia wewe bwana kuonekana. Don't fight bro. Kama sisi tuko watatu, tulikuwa tuna fight tungekuwa tumefika hapa.
Yeah.
So yeah, mwisho wa siku mimi nitarudia kama tuko ambao tuko katika hii industry, wanahabari wenzetu, msiitumie kama nafasi ya kubaklashiana ama kutubacklash ama nini. Hii ni nafasi ya wewe pia kujitoa. Hii ni nafasi ambayo inamulikwa sasa pwani, itumie. Sote tuko kazi hapa. Other than that, saidie kidogo. Ni muda tu.
Muda tu.
Sawa, Sasa nitamalizia na Mwamba, lakini kama kuna kitu ambacho ulikuwa unahitaji kushare kwa mashabiki zako, lakini pia kwa wale ambao wanakucheki kwa Captain Nyota TV.
Mi nitaambia tu ya kwamba kwanza thank you so much kwa hiyo support, tuna appreciate sana. Na pili tukimalizia kuambia kwamba msiogope kujaribu. Najua for a long time tumezoea zile radio za kwamba oh, sijui lazima presenter wakuwe wawili. Naona hii ni kitu mpya. Tatu Sure is a new idea, it's a concept ambayo inafanya kazi. So tumeleta kitu mpya which is working, na yani tunasema watch this space, yani kwa sababu we have so much in store, na tunataka pia wale ambao wana, they are aspiring kufanya such kind of thing, why not? Yani it can be done. Mtu asikwambie kitu ati sijui utoke kutoka kwa grace to grass, sijui grass to grace. Asikwambie mtu, everything can be done. It's all in the mind. It's all in the mind. Tosha.
Hamhitajiki kuondoka japo na Mwamba hapa. Sasa bana, mkitangaza wakati kwamba sasa ndo umeacha kule unakuja, yani kwamba ndo unatoka pale, ni kwamba ulitangaza kwamba unaenda kufanya ukulima na vitu vingine vingi pale, kwamba pia unawania useneta. Watu wengi walikuwa na shuku sana kwamba haupo serious. Kwanza unatakiwa kujibu, je, ni ukweli kwamba unawania useneta? Lakini pia utuambie ni ukulima gani, kwa sababu inasemekana uliulizwa mahali lakini ukawa haujaweka wazi kwamba unaenda kufanya ukulima wa nini. Tujibu haya.
Ukulima si hata kwamba hata nilikuwa naenda kuanza, ni kitu ambacho ni mwendelezo tayari. Ni vile labda sijakuwa active na siko active mimi mwenyewe as a person, labda ni watu ambao wananifanyia ile kazi. Kwa hivyo ukulima upo tayari. Katika hali ya useneta ni wito ambao kutoka tuseme last year ndio imenigusa sana, kwa sababu nikikaa na vijana wenzangu na ili vuguvugu la Gen Z lilipokuja, wakawa wananiambia unagua kuna ule ushawishi fulani ambao labda Mungu amenibariki na wanaona kwamba huyu ni kijana wetu ana sauti kubwa kidogo fulani. Why not? Katika wale vijana ambao tumekuwa wote wanaona labda mimi nina nafasi, hao wenyewe wakawa wananipendekeza ni wazee. Ndio maana mimi huwa najiita seneta mtakiwa, sijiiti seneta mtarajiwa, ni mtakiwa, kwamba watu wa Kwale County wenyewe ndio wameniambia kwamba come 2027 tunakutaka kwa debe. Sasa mimi wakati naacha kazi ambapo sasa sikuwa najua naenda wapi, nikasema lengo langu tu kubwa, why not, wacha niende nikapige siasa basi na niongelee nio ama nitetee watu wangu wa Kwale, kwa sababu wanaona kabisa na nguvu na hiyo nafasi na hiyo elimu na kipaji na everything that has for one to be a senator. Yes sir.
Na ni kweli sasa ndio utawania ama bado iko kwenye mabano?
Come 2027 nitakuwa kwa debe.
Sure.
Yeah, take this to the bank. 2027 nitakuwa kwa debe. Niko Coco FM sasa mpaka Januari 2027 mwezi wa pili ta resign, itabaki mbili sure. Niende ground.
Ukianguka.
Nikianguka narudi Coco.
Nafasi bado ipo. Kiti kipo.
Yani hiyo kiti kipo. Nikianguka narudi Coco tena.
Bwana director.
Kwa hivyo haina wasiwasi hiyo bana. Niko kwa debe Kwale County. By the way, zoeni sura sana. Huu ni seneta mtakiwa wa 002. Yeah.
Na ukulima unalima nini kule?
Ukulima sasa hivi kule ilikuwa sana sana, unajua ni tunaenda na msimu. Msimu huu watu tulikuwa tunapanda sana mahindi, unajua mvua zetu ni hizi wakati zinakuja zinapotea. Lakini pale kwangu nyumbani niko na mchicha, hizi greens sana. Mchicha, viazi nimelima sana na carrots. Shamba kubwa, labda siku moja nitakualika nyumbani exclusive uone shamba, watu walione kabisa. Unajua mimi nimekuwa msiri for long, vitu vyangu vingi, mafanikio yangu mengi sijapenda. Mimi ulikuwa nasema nimeuzia watu tu zile mbwembwe. Mambo yangu binafsi sikuwa napenda, lakini ile siku ilibidi kwa sababu pia nilikuwa naishukuru ile idhaa ambayo nimeifanyia kazi. Ndio nikawa nawaelezea mafanikio ambayo nimeyapata.
Sure.
Yeah.
Ukitaja kuwa msiri ni kwamba moja ya kitu ambacho walikuwa wanazungumza Clemo, kwamba Melan kutoka kwenu ni kwamba wewe binafsi umekuwa ni mtu ambaye una siri sana, kwa sababu wewe kwa muda huo wote ambao umekuwa naye kule kuna vitu ulivitaja kwamba umeachieve, lakini yeye hakuwahi kuviona. Sasa nasema ni kitu ambacho alilani kutoka kwako wewe. Hii inakaaje? Mbona wewe uliandika vile vitu lakini mwanao wa karibu ni kwamba yeye hajawahi kuviona hivyo vitu, akizungumzia magari, matuktuk, matatu, nini na nini, vitu kama hivyo. Hii inakaaje mzee?
Okay, kuna vitu ambavyo hajawahi kuviona, lakini magari ambayo natembelea ameyaona. Hiyo najua, hiyo na hata ukimuuliza hata leo magari ameona, na ndugu zangu pia ameyaona. Hata ukizoom hii hapa, hii Crown, hii ni yangu hii. Nilisema niko na Crown. Kwa sisi kuja na gari mbili. Kuna Vitz na Lexus nimeacha Nairobi. Hii ni ya kwangu tayari. Hayo matatu mbili ziko kwetu. Sasa unaona, sasa hizo hasingeweza kuziona. Alafu mimi mwenyewe pia nimekuwa msiri. Unajua pia usitangaze, hujui mbaya wako. Unajua yule ndugu yako unaweza kuwa Tizo ndio mchawi wako, unajua? Na mwanao kabisa. So kuna vitu vingine viweke mwenyewe.
Lakini ile siku nilikuwa naweka wazi kwa sababu kuonyesha hivyo. Ukija kuangazia labda kusema kuhusu mashamba, obvious vitu kama vile, I am sure hata wewe labda unaweza kuwa na shamba ambayo Tizo hajui kwamba uko nalo. Ni hivyo nilikuwa nimeweka siri. Ukisema kuhusu kwa mfano kama biashara ile ya ile pub, anajua. Hiyo nayo naweza kwambia anajua, amefika paka pale. Kwa hivyo hivyo vitu vipo. Haikuwa ati labda ati tunaongea kusema tu labda ni kiki ama ni kuleta tu amsha amsha. Ukweli mimi sijawahi kujivunga na vitu tu. Ile ndio ilikuwa mara ya kwanza kuelezea na everything ambayo kiko pale. I have it, niko nacho for sure. Yeah.
Amazing sana mzee.
Yeah, ama labda kama una wasiwasi ni gani ambacho nadhani inaweza kwa nimekuwa kwa hii game miaka 9 kwa radio, that is for 9 years, na nimekuwa sema radio kubwa, ukweli uliosemwa, na nimekuwa kwa show kubwa, maana nimekuwa drive, nimekuwa breakfast. Tunajua inalipa vizuri, na alafu madili pia mengi yanakuja left, right and center. Kwa hivyo mimi kusema na gari tatu for 9 years, kama itakuwa sijanunua magari, kama hizo title deeds sijanunua mashamba, basi mimi ni fala, lakini mimi ni mjanja. Hivyo vitu vyote vipo na YRF, Young Rich and Famous. Yeah.
Hongera sana mzee.
Shukran bana.
Sawa. Mwanangu Tizo, kama kuna kitu ataongezea fresh, lakini kuna huu mjadala ambao umezuka sasa hivi wiki hii na umeanza na pale na Susumila akisema kwamba sasa hivi yeye anataka yani kujivua ile kwamba anaitwa yeye ndo king na nini ndo anasimamia yani anapeperusha bendera mziki wa pwani, na akasema kutafutwe msanii vitu kama hivyo. Sijui kama umepatana na hii story, lakini pia kama umepatana nayo, what's your comment? Lakini pia kama yeye hataki, unahisi ni msanii gani ambaye anafaa kupewa hiyo kwamba aweze kupeperusha bendera ya mziki wa pwani? Kila mtu atajibu hiyo. Mpaka mwanga.
Mimi kwa maoni yangu, yani mimi kwanza taileta kama changamoto kwa wasanii hususan wa Pwani. Kwa jua lile taji yeye mwenyewe huwa kama anavyosema hajalivaa mwenyewe, hajajivisha mwenyewe. Ni watu sisi mashabiki tunaangalia for the longest, yani mimi toka labda nipo high school mpaka sasa hivi Susumila amekuwa top of the game. Yani amekuwa kila mwaka ukisema wasanii wakubwa wa Coast utamtaja. The same, wacha nipe example na Bongo Dar es Salaam huko. Diamond kwa miaka karibia 10 amekuwa ukisema msanii mkubwa wa Tanzania utamtaja Diamond, Diamond, Diamond. Hiyo ni kuonyesha is doing something good. The same to Susumila, anafanya vizuri na amefanya vizuri. So changamoto ni kwa the other artist. Unajua, tuseme ile crown mtu anaichukua yeye mwenyewe, unaenda kuinyakua. So hawa ambao wamekuja, ma brother zangu kina Dazlah, kina Kelechi wamefanya vizuri, labda mtu anafanya vizuri mwaka alafu kidogo tunaona mambo hayaendi vile. Masauti the same amejaribu kufika top, Chikuzee, lakini ile level ambayo yuko Susu, kwanza nimpatie maua yake. So changamoto sasa ni the others who are coming. Kwanza kudos kwa ndugu zangu hawa makamanda kina Mtalibana halisi. Right now kuna kitu fulani ambacho wamekuja nacho. Mimi mwenyewe ndio maana miongoni mwa sababu ambazo pia nimekuja Coco ni kushikana na wao kuhakikisha huyu Susumila tunakushusha, makamanda tunapanda nao juu. Yewe unabugi wewe, tunapiga mbisi kwenye maji, tunatokezea kwenye anga. So Susumila, si ukitaki hicho cheo tunakuja na makamanda sana shamba.
Sawa, Solomon, comment yako ni gani kuhusiana na hicho ambacho yeye ametoa mtazamo wake?
Unajua Susumila amesema hiyo, yani anataka kupatiana hiyo, na amesema yani ameiongea design ya kuwa kuna viatu unaweza kuwa umevaa Tizo, mimi na Nyota, alafu jamaa akaangalia akaona hakuna mtu anafaa hivi viatu. Sasa kwa wale ambao wako, nafikiri kuna vitu anafaa kujifunza kwa Susumila. Tuangalie kitu gani ambacho kimemfanya Susumila amekuwa hapo for that long. Nafikiri consistency kitu ya kwanza, alafu amestudy I think hiyo soko la mziki tu. So for those who are coming up ama wale ambao wako tayari na wameshindwa kuchukua hiyo bendera, to learn kitu kwa Susumila tu. Consistency na kulearn hiyo game vile inavyoenda. But so far mi nasema bana, hatuitaki hiyo bendera sasa hivi Susu.
Ikibidi waroge vile.
Hatuitaki hiyo bendera bana Susu. Wewe kaa na bendera yako, ama inaweza kuwa ameivalisha mapete pia hiyo bendera.
Mbaya.
Tuacha akae na bendera yake tu for now, yeah.
Sawa, kwa kweli unasemaje mwanangu?
Mimi I share the same sentiments. Cha muhimu zaidi Susu ameprove. Amejituma, amejionyesha kwamba kweli ana ubunifu, vile vile pia kwa game ameicheza. Japo umri lakini vile vile ameng'ang'ana. So mwisho wa siku bwana, kaka, sad. No comment. Kwa usalama wangu
Basi hilo taji lipatie msanii mmoja.
no
Patie msanii mmoja.
Ningempatia Masauti lakini naye.
Mimi acha nipatie mmoja sasa hivi.
Nipatie.
Sasa hivi ambaye nakwambia anaweza kulichukua haraka. Kuna dogo anaitwa Pelzi. Doro.
Ah.
Yani flow zake, mistari yake vile amejipanga, ni mtu ambaye tuseme tukimshikilia na akipata direction vizuri. Wajua sasa hivi ulimwengu na mambo mengi, anaweza akapotea hapa na pale, lakini yani nikiangalia ni mtu ambaye akimoldiwa vizuri, apate direction vizuri, ana uwezo.
Yeah.
Of course Makamanda na wafagilia the new generation ambayo imekuja kina Mtalibani Halisi, Makamanda, Pelzi, yani kudos, yani wanafanya vizuri sana.
Yeah. Labda katika hiyo point ambayo Sugar amesema haina haja tuiandike na mate. Tayari sisi tuko hapa, wino upo. Tutaitumia nafasi ya Coco kuhakikisha kwamba vipaji kama hivyo sasa vimetoka wazi. Ndio pia tupate kujua kwa wazi vile Sugar anavyosema. Maana unajua labda wengine watasema kwamba labda hatujatambulika maana hatujaipata hiyo platform na kadhalika. Basi nafasi ndio hiyo. Nakwambia ndani ya Coco where stars are made pia.
Au sio?
Kwa mpigo.
Na wakipewa hiyo bendera waende nayo national, wasibaki nao hapo international, wasibaki nao manake Susumila alipewa bendera akabaki nao chumani.
International.
Ako hapa hapa Tezo. Sasa wewe ukipewa bendera nenda nayo international, au sio?
Au sio bwana?
Pamoja.
Juma la mwisho hata nikimwambia Susumila alikuwa ameenda vizuri, akapiga kolabo na Wakenya wa kina Avril pale, akaenda vizuri national, akavuka akaenda Bongo, akapiga na kina Mbosso na Lava Lava. Nikamwambia next, nakamwambia nilimwambia akapiga na Sho Madjozi, nikamwambia next bro, usirudi tena huko ati unataka tena kolabo ati ukuje tena upige kolabo na Shepherd. No. Nenda sasa hivi kapiga kolabo na Davido ama na Wizkid, twende mbele. Lakini hakunisikia, sijui ama haikuwezekana. Na alikuwa na mahali pazuri na Sani Joe.
Uvivu ni uvivu.
Yeye akashukuru akakuja akapiga na Mr. Bado.
Oya, kuna jamaa amepiga mbizi huko ametokelezea kwenye interview yetu. Baba yake inakuaje?
Mambo freshi kama kawaida, mzee wa kuvamia huyo.
Sasa umevamia interview yetu. Inabidi ulipie ya. Au sio?
Wananihitaji kabisa.
Wewe uko huko sana. By the way, wewe comment yako ni gani kuhusiana na hii story ambayo inaendelea sasa hivi ya jamaa kujitoa hilo taji Susumila na kusema kwamba kutafutwe msanii? Wewe comment yako ni gani mzee?
Kwani taji lilikuwa na nani?
Yeye yani kwamba yeye amepewa tu kwa sababu hakujipatia mwenyewe. Amepewa na mashabiki ambao wanamsikiliza na kumfuatilia vitu kama hivyo. But sasa hivi anasema yeye oa ndio hilo sasa litafutieni mtu yani.
Ndio APC. Apewe APC.
Kwa nini apisi?
APC mshikaji anaimba fresh, mipangilio yake ni mizuri, unaona, na naweza sema upande wa utunzi pia yupo vizuri, wave yake imemkubali. Kwa hivyo kibinafsi naona tu akipewa APC itakuwa fresh. Unajua siwezi mfananisha Susumila na Makamanda kwa sababu anaimba aina mbili tofauti ya mziki, unaona. So ikija kwa singing basi mimi nampatia Happy C, lakini ikija kwa mambo ya rap na trap music, mambo hayo yote basi mimi nawakabidhi Makamanda. Kuna wimbo mmoja anasema usiogope ni PDG njoo. So big respect kwa hao jamaa wanafanya kazi nzuri. Pia kwa Susumila big respect sana, ametuwakilisha vyema, lakini naweza sema pia kuna muda unafika unapokeza kijiti kwa watu wengine, na sio kwamba eti aache kuimba, bado ana nafasi, atakuwa akiimba out of respect na support. Yeah.
Sawa, bana, nataka tumalizie kwa hichi, not unless Tizo atakuwa na kitu cha kuongezea, lakini inasemekana kwamba ukisikilizwa Mombasa unasikika tu hapa pwani, vitu kama hivyo na ukanda mzima wa pwani, lakini ukisikilizwa kutoka Nairobi ni kwamba unasikilizwa Kenya nzima. Moja kati ya watu ambao walikuwa pia wanapeperusha mziki wa Mombasa wakiwa Nairobi ni wewe, na zipo ngoma ambazo umekuwa na vibe nazo kwenye show pale na zikaenda mjini kwa sababu kile ambacho ulikuwa unakifanya. Right now umetoka kule umekuja hapa, kwa hivyo na maana ukifanya kile kitu hapa kitasikika hapa hapa. Inakaaje kwa wale ambao wanahisi kwamba sasa hivi wasanii wa pwani wamekosa mtu ambaye anakuwa na wa represent kutoka Nairobi kule?
Wajua kitu kizuri huko umesema kwamba zile ngoma ambazo tumevibe nazo zikaenda viral, na ile viral ilipoenda haikuenda na frequency, ilienda na mtandao, si ndio? Kwamba watu waliona zile clip venye zipo amazing, wanakuta hii ni vibe, waka vibe nazo hata zaidi, ndio zika mpaka saa hizi bado watu wako nazo kwa simu zao wanasikia fiti. So right now mahali niko Coco FM, the most promising audio visual radio station in East and Central Africa right now. Kwanza hapa ndio niko na kamera clear zaidi zinanionyesha paka pimple.
Mwambie 4D.
4D, wacha zile za kule. Alafu hapa nalipwa vizuri, kwa hivyo vibe langu litakuwa juu zaidi. Unacheki kule ilikuwa kidogo haikuji.
Inakuja nusu nusu. Sasa hapa inakuja on time na alafu kitu kizito. Kwa hivyo vibe langu litakuwa nzito. Kwa hivyo wanangu nawaambia kwamba sasa hapa ndio inaenda kupanda hata za redio sasa hivi kila mtu anasema hata wauzaji redio siku hizi hawana biashara.
Redio tunaitizama siku hizi.
Kila mtu anaitazama tu kila kitu, redio tunaitazama. Kwa hivyo kumaanisha nini? Watantizama hata zaidi na nitawapeleka duniani hata zaidi.
Wahenga wanasema kama ni rahisi jaribu wewe. Kama ni frequency jaribu wao. Ni sawa.
Mimi kitu kimoja mimi nakwambia, nipangie redio zote hapa Mombasa ama ukanda wa Pwani, alafu ifananishe na Coco, hiyo itakuwa ni madharau. Kwanza si tunakula vizuri hapa. Mwenzangu hapa alikuja akasema kwamba yeye haendi mahali popote isipokuwa mshahara wa 700,000. Mkataba akapewa. Unaona, mimi mwenyewe sasa hivi kunitoa Coco FM amna kuwa na milioni.
Umesikia mwanangu Tizo Mbeya hiyo?
Amna kuwa na milioni. Kuwa na milioni kwa sababu mimi katika mkataba wangu lazima mawakili walipwe. Daktari wangu mimi binafsi pia lazima alipwe. Unaona, yani mimi sasa hivi nimekuwa kama mchezaji.
Unajua kapteni, uzuri Ramadhani imeisha, tunaruhusiwa kudanganya.
Ni mbaya.
Saa nyingine ni uchungu.
Ingekuwa kwa saumu ingekuwa mbaya, lakini vile kidogo saumu imeisha.
Sasa tukaongea sasa hivi. Sema mpaka daktari.
Oya mwanangu Tizo. Sawa, nisiwafungie kama bana kuna mtu ambaye anaweza hata kutema cheche za mwisho tuondoke mzee. Kushoto iko sawa sio?
Mi labda kuambia tu shout out kwamba sasa hivi kama unavyoona Tatu Shua tuko ndani ya Coco FM, Coco asubuhi kila siku ya wiki kuanzia 6 to 10 pale. Makeke zetu unajua vibe letu of course siku tuta tena kuambia Wakenya this is what wanaelewa. Kwa hivyo wale ambao labda wako mbali mbali ya coast, maana Kilifi ni 89.2 and Mombasa 89.2 na Kilifi
89 no Mombasa 89.9.
0.9.
98.9 pale unazipata. Wale ambao labda wako nje, www.cocomedia.co.ke unaweza ukastream kwenye website yetu, na pia ukiangalia Facebook page, TikTok pale ama Instagram pia unatuona live.
Unaitazama live.
Kwa hivyo support muhimu, tuko mahali even better zaidi na vibe na mizuka na entertainment ile ambayo umeizoea Tatu Shua mtakuwa mnaipata.
Wasororeshe mazingira, wasororeshe mazingira, wasororeshe mazingira.
Wasororesha, sororesha, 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 sororesha.
Alafu pia.